Za kushughulikia changamoto. Tulisema changamoto jamani, usishindane na anayekulipa mshahara, si ndio? Ananuna na wewe unanuna, alafu si anaondoka nani? Si utaondoka wewe? Tumesema tunyumbulike, tulishasema haya. Jaribu kushuka, jaribu kujitambua, jaribu kujua namna gani ya kucope, namna gani ya unajua hii nyumba hatukuwa pale, hukuwepo pale, si ndio? Na kila nyumba ina tamaduni zake, ina mila zake na taratibu zake. Kwa hiyo lazima ukope kwenye hiyo nyumba, yani uendane na hiyo nyumba sasa ambayo umeingia wewe, ni mgeni, wewe ni mpya. Sasa hii kuna masuala yanahusiana na uchangamshi wa awali. Uchangamshi sasa, vitendo vya vile vitendo vyenyewe sasa ambavyo mabosi mjue kwamba kwenye nyumba yako watoto wa namna hii lazima uweke utaratibu, wawe busy na vitu vyao. Dada apike sasa, apike, asafishe, vinginevyo watakuwa busy busy na dada, hana muda sasa wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunasema tuwawekee vifaa vya uchangamshi, magari, midoli, nini nini nini, viwe kule, wakitoka wanakimbilia kwenye vitu vyao. Maana yake ni nini? Usipoviweka utamlaumu mpaka kesho, kwa sababu watoto wasipokuwa na cha kufanya watafanya nini? Watamkera dada, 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 yani kila muda dada, dada, amesha yuko anachambua mchele, dada, dada, hawana cha kufanya. Kwa hiyo tunasisitizwa huku, hili sio la kwenu dada, eh? Lakini mkawaambie si hawakuja. Hizi taarifa jamani ni sahihi. Sawa? Ukiweza utamforwardia na yeye utampa, so kama na muda wa kusoma. Tuwawekee vitu. Na mwanzoni wiki ya kwanza ya pili ilikuwa kero hata hapa. Ilikuwa kero, yani hatuwezi kusoma sasa. Dada ameshamchukua. Aisha siku hizi eti wanawasumbua. Wako busy na mambo yao. Sasa na nyumbani hatuwezi kuweka hivi. Tunaweka vile ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, na watakuwa busy na kulingana na umri wao. Miaka 3 weka sijui karatasi ya namba nini, weka rangi, weka nini. Miaka 3. Kwa hiyo anakuwa na muda sasa dada wa kufanya kazi zake, lakini wakati huo akiwa anawaangalia hawa watoto. Iko kwenye madhara, iko kwenye madhara. Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasema lazima tuvizingatie katika makuzi ya hawa watoto. Yaani kimsingi tunapozungumzia matendo chanya kwenye hili eneo, hata kama huwezi, jaribu kukopa. Haya maneno nakupenda, mdogo wangu, sijui yani umependeza, ukimvalisha uniform kiatu, wewe aseme tu, hayana shida. Utabaki kuwa dada, utabaki kuwa no, nataka jina, utabaki kuwa si kuna Monica, kuna Jenny, kuna Asha, utabaki na hilo jina lako ukimwambia nakupenda mdogo wangu, umependeza mdogo, umechora vizuri, umefanyaje. Hayo ndiyo mambo ambayo tunataka dada anayetoka kwenye kituo awe anayajua kuyatumia. Halo. Kwa hiyo kwa kumalizia na kwa kuhitimisha kwa kifupi, kuna mambo ambayo sasa yako kwenye eneo la ukuaji wa mtoto kimwili. Tunapozungumzia kimwili, tunataka wewe dada ufanye nini ili akue kimwili. Tukumbuke kumpa lishe na chakula. Kwa maana ya chakula, najua kuna wanawafundisha, si ndio? Wakati mwingine mnasaidia kuwapeleka kliniki, si ndio? Kwa ratiba ya kunywa uji, ratiba ya kunywa sijui maziwa, ratiba. Jamani, hivyo vitu huko nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa sana familia nyingi. Dada akiingia ananenepa haraka kuliko watoto wa hiyo nyumba. Na tulikuwa tunasemwa, si ndio? Maziwa anakunywa yeye, uji anakunywa yeye. Sio watoto wa, sio wadada wa Watoto Center, si ndio? Eti jamani, tunategemea mlalamikiwe kwenye hili. Kama unajali na dada tupike nini, tufanyeje? Hivi hii inashindikana. Kwa hiyo kimwili yanazungumza masuala ya lishe. Hebu mpe haki yake huyu mtoto, wala usichoke. Lakini jambo la pili, mazoezi na michezo. Ndio hiyo tunasema ili aweze kukua misuli kae sawa sawa, ili aweze kukua imara, Lazima ajichanganye. Lakini malezi ya siku hizi nayo yana changamoto zake. Mabosi sasa hapa. Ukikuta mtoto amechafuka, kesi na dada, kwani wewe umuone? Kwani hujamwangalia? Mbona anacheza? Jamani, kucheza ni haki ya mtoto. Acheze, achafuke, atofautishwe na kuku wa kisasa na wa kienyeji. Halo? Kwa ukuaji wa mtoto kimwili lazima acheze, aanguke, afanye nini, ila sija kaumia, si ndio? Yani ni sehemu ya makuzi, ni sehemu ya kujitambua, ni sehemu ya kujitetea, ni sehemu ya kujisimamia. Yani mwisho atajisimamia mwenyewe, si ndio? Lakini sasa huyu Mungu wangu akikaa hapo chini kosa, akikosa vumbi kosa, huyu ni mtu gani? Hatuna binadamu wa namna hiyo. Sawa jamani, eh? Ndio maana wako bize kule, yani wala hawana hata wasiwasi. Sasa ukiona familia ina hiyo overprotection, tunaita overprotection is harmful. Si ndio? Yani ukiprotect over ni tatizo. Yani hata peni ikipotea peni ni makamasi mpaka kule, analia mpaka kesho. Hiyo ni penseli imefanyaje? Imepotea. Kwa sababu hujamzoeza kujichanganya huyu mtoto. Na huko mbele madhara yanakuja kuwa makubwa. Kwa hiyo naomba tukumbuke kwenye uchangamshi wa awali tunasisitiza kupima upendo wa ukuaji kimwili, umwache acheze, ale vizuri, lakini aweze kupata yale ambayo yote ni ya msingi katika makuzi yake. Tutasoma wenyewe. Lakini kuna swala la kupumzika. Tukumbuke kupumzika, ile haki ya kupumzika. Mbembeze mtoto, mama hayupo, hakikisha anapata usingizi wa kutosha. Kwenye usingizi ndio tunasema ile kurelax. Anakuwa mtoto anayepumzika vizuri, ukuaji wake unakuwa hauna mashaka, kwa sababu anapata nafasi ya ubongo kutulia na kuweza kwa sawa. Eneo la pili ni ukuaji wa mtoto kiakili. Ukuaji wa mtoto kiakili utampima, ana maswali. Mama, mbona hiki? Dada, mbona hiki? Na tuwape majibu sahihi. Hapa ndio kwenye changamoto. Tuwape majibu sahihi. Kama sijui mwambie ili sifahamu, tutamuuliza mama. Hata niona mjinga. Hapana. Kwa sababu kwenye kujenga kukuamini kunaanzia hapa. Wewe umemwambia mtoto tunamnunua, huko anaambiwa mtoto anatoka hospitali. Sasa nani mkweli? Ni mama au ni mwalimu? Anafika mahali hakuamini tena, kwa sababu akili yake inajua, ameshajua anatoka hospitali, ameshajua anatoka tumboni. Wewe umemwambia tulimnunua na baba yako. Kwa hata mimi mlininunua. Maswali magumu haya. Kwa hiyo ukuaji wa mtoto kiakili anadadisi na kuanza kuuliza maswali. Kwa hiyo dada, tukumbuke kama hauna majibu sahihi, mwambie tutamuuliza mama akija, tutamuuliza baba akija, kuliko kumdanganya. Ukuaji wa mtoto kiakili. Lakini kuna vitu vinachochea ukuaji wa mtoto kiakili. Sasa vitu gani tuvifanye ili aweze kukua kiakili huyu mtoto? Cha kwanza ni kucheza. Kucheza ile kuchafuka. Mama, kuchafuka. Akacheze ili akue kiakili. Lakini maswali ya uchunguzi, ya uchokozi yapo pale. Mama, mbona mnanikataza? Mama, mbona mnaoga na baba? Mama, mbona mnafunga chumba? Mama, usitegemee hayo maswali na utafute majibu ambayo ni sahihi. Sasa ni yapi? Mimi sijui. Lakini lazima tumfafanulie kisayansi kulingana na umri wake, kulingana na uelewa wake. Sasa kama mnaenda kanisani, mnaenda msikitini, kuna majibu ambayo mtampa, si ndio? Sisi shehe alituruhusu, si ndio? Kama anaenda kanisani ataelewa shehe ni nani. Kama anaenda kanisani ataelewa mchungaji ni nani. Lakini kusema hebu toka, hebu toka, toka, nenda kalale, nenda. Mnaanza kujadili sasa, baba fulani, mtoto amechanganyikiwa, unajua?
Mtoto wetu kachanganyikiwa. Kwa nini? Anauliza maswali ambayo hayapo. Jamani, hilo swali halipo. Kwani amfungi mlango? Kwani amkataze kulala na mdogo wake wa kiume? Kwani asiulize? Ukuaji wa mtoto kiakili unapimwa katika maswali magumu anayokuuliza mtoto wako. Na ukiona anauliza hayo maswali magumu, maana yake ana akili huyo mtoto. Halo? Kwa tumpe majibu sahihi. Lakini kuna maswala yanayohusiana na kumjenga aweze yeye kujifunza yeye mwenyewe. Sasa ukiweka vitabu vya hadithi, vya story, vya nini, na anakwambia dada hapa sielewi, dada hapa ni nini, sijui. Ndio hayo mambo ambayo tunapasa kuyasisitiza. Lakini tusisahau ushirikiano na uhusiano na jamii. Sasa jamii siku hizi ni changamoto. Jamii ndio wanabaka watoto, si ndio? Ndio wanaoita watoto. Mjomba, shangazi, nani, sijui. Sasa tunafanyaje kuprotect hilo? Lazima tuwajue ndugu zake, lazima ajue wajomba zake, lazima ajue familia yake, lakini lazima tuchukue tahadhari kwa sababu hali sio nzuri siku hizi. Dada yako ameniambia tu nipe na nini niondoke naye. Si mjomba wake, si ni shangazi yake. Na unamwambia haya nenda. Lazima tuchukue tahadhari kwa sababu ya hali ya sasa ya masuala yanayohusu ukatili. Kwa hiyo kuna ukuaji wa mtoto kijamii. Tumeanza na kimwili, tukaja kiakili, kuna kijamii. Kijamii tunafanyaje? Lazima tuwashirikishe watoto wajichanganye. Watoto wasiojichanganya wanakuwa na roho mbaya. Halo? Kwa sababu yeye hawezi kucheza na mwenzake, hata mpira ni wa kwake, kitumbua ni cha kwake, andazi ni cha kwake. Kwa hiyo hata peni ni ya kwake, madaftari ya kwake, hata pesa za huko benki ni za kwake, anafikiri. Kwa sababu hatukuwachanganya. Kwa hiyo tuwe na muda wa kusocialize na kujichanganya na wenzake, lakini tukiwa na component moja muhimu ya uangalizi. Anapokuwa huko dada sasa, you have to, lazima uhakikishe kwamba yuko salama akiwa anacheza na watoto wenzake. Mwisho kabisa ni ukuaji wa mtoto kihisia, lakini pia na ukuaji wa mtoto kiroho. Kwa hiyo haya yote tunasema tuwe tunayakumbuka. Wadada hawa jamani, mkienda kanisani mwende nao, mkienda msikitini mwende nao, kwa sababu asipokwenda hawezi kumlisha vitu chanya yule mtoto wako. Wewe tu ni wa nyumbani, wewe tu. Sasa anasaidiaje? Na tumesema awe wa mfano. Kwa naomba nitoe wito kwenu kwamba hawa watoto tunaoachiwa, tusipowafanyia mambo mazuri wakati wa ukubwa wao, kwenye adulthood yao, wakiwa ndo mabosi sasa, yani wakiwa ndo mabosi, wakiwa ni walimu, wakiwa ndo viongozi wa nchi hii, kama tulikuwa tunawanyanyasa huku nyumbani, tafiti zinaonyesha na wao watakuwa wabaya. Tukianza kuwachochea matendo hasi huku, lione linakula sana, linakunywa sana uji, mimi napika mara mbili mbili uji, sijui nini. Hayo mambo hayo anakuwa nayo. Na bahati mbaya waandishi wanasema it is irreversible, hairekebishiki, lakini hatuamini katika hiyo, inarekebishika kwa kuendelea kuwapa fursa, kwa kuendelea kufidia hayo ambayo hayakufanyika wakati wa utoto wao. Kwa nawaomba sana wadada wa Wadada Center pamoja na Watanzania wanaotusikiliza hapa, hizi taarifa tunazozitoa ni sahihi, na tunatamani kila mwanajamii, kila Mtanzania mahali pote alipo akumbuke na azingatie kutoa malezi chanya kwa watoto wake, kwa sababu inamjenga kijamii, inamjenga kimaadili, inamjenga kimwili, na anakuwa katika makuzi timilifu. Wanasema optimal functioning, makuzi timilifu. Anapata kila kitu kinachotakiwa kupata, Anatakiwa kupewa. Na tunazuia baadhi ya vitu ili visitokee kwa huyo mtoto kwa sababu awe salama zaidi.